Lakini bwana shamba seuze bajeti ya kupangiwa mafuta, chombo hanacho, atakawafikia watu wangapi?
Hawezi.
Tunaweza tukamlaumu bwana shamba haji wala hajui, lakini yule bwana shamba atakuja vipi? Mimi nakaa vitongoji, yeye kanga gani? Atakuja kwangu mpaka kanga gani? Na tufanye nini takwimu kwa mwezi, kwa miguu atawatembelea wakulima ngapi?
Haiwezekani.
Kwa hiyo mimi nahisi kama Wizara ya Kilimo kabisa bwana shamba hainaye wala hainitambui, kwa sababu kama inanitambua ingempa nyenzo, na kitu chochote kinachochambuliwa na serikali kinakuwa kina nyenzo cha kuweza kuwezesha na kufikia pale panapohitajika. Lakini mabwana shamba wote kila waendayo, ukienda na suruali ya bwana shamba ana kuku, ana mchezo wa kuigiza, maana kuna kuku na mchezo wa kuigiza. Mimi bwana shamba, lakini sasa bwana shamba wewe ukoje? Uko kwenye njia ipi? Kwa sababu bwana shamba ni mtu anayehusika na masuala ya shamba, ili tukajua zile taratibu wafuatazo wenzetu. Lakini yeye ukienda ofisini waambua bwana shamba wa kitongoji ni bwana fulani, lakini huyu bwana shamba ukimpigia simu ankweli bwana shamba, lakini akaa konde. Baada ya suruali na bukule hana chochote, atakanifikia vipi mpelekea kitongoji? Kwa hiyo mimi nahisi serikali ingekuwa na fungu maalumu.
Haiwezekani. Kwenye kilimo.
Na hawa bwana shamba ni watu kwanza wa kubembelezwa, kwa sababu ni watu wanaokuwa wasaidia jamii kwa 100%. Ukimdharau mwanao utakuwa na mtoto aliye na afya njema.
Hapana.
Ha? Hata ungu maradhi atamwasiri na mambo mengine mengine. Sisi tunataka hii serikali iwaambie, na kama hawa mambo kama haya ilikuwa japo wale mawaziri waona kwa wale mawaziri kupitisha bajeti, ilikuwa tukae nao ili wajue zile changamoto, maana wao wasikia tu. Kila mtu akienda pale agonga tu nganga, hajui kinachoendelea huko chini. Hii ndio athari yetu sisi, kwamba hatuna mtu wa kutufikishia kule, na siku zote tunasema mpaka vifua vifanye TB, lakini anayefikisha kule hakuna. Ukaenda kwenye baraza la kilisho wasikia mtu kanichangia kanilala hivi, kama alikuwa nilajionga. Inabidi ile process yetu si haifiki. Tunataka watu watakaotusikia haya mazungumzo yetu wakayafikisha kule, ili na kile tulichokusudia kupata kwa mtaratibu huu, maendeleo ya mkulima aina yote haumfiki. Na siku zote kutakuwa twaja semina, twaja tukielezana, kelije tutafute hichi, lakini sasa kuna pahali tukikwama, tatakiwa serikali tukumue. Kukwamua ni kuwa na wale watu ambao wanawarasimisha kwamba ni specialist kwa hawa. Hata ikija miradi, ushanifahamu, ikituelekeza, lakini kuna siku tutakwama tu binadamu na kuna changamoto nyingi, lakini wakitokea wale wana